Good morning everybody, my name is Ricky Kisalala Sana and this is Rick Media, sehemu pekee ambapo tunazungumza kuhusiana na burudani. And today niko na story inamhusu Konde Boy Harmonize Jeshi. Of course Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiachia ngoma nyingi sana, and this time around Harmonize anakuja na album mpya siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8, right?
Oh yeah.
Siku ya 8/8. So Harmonize ametangaza ujio wa album yake ya 5. Ana miaka mingapi kwenye game Harmonize? Kwa haraka haraka, yeah.
Kwenye game kwa haraka haraka sikumbuki, ila ni zaidi ya
Anaenda 10, eh? Anaenda 10. So kwa wastani kila baada ya miaka miwili Harmonize anakuwa anachia.
album.
Sio masiala.
Lakini kuna album alizifatanisha kama unakumbuka. Kwenye album ya unapigia kwa miaka yake ya kwenye game na album alizotoa.
Yeah.
Okay. Ana miaka 31 sasa hivi.
Of course ana miaka 31. Ndio maana albamu yake ameita 31.
Na ndo anaita, yeah, that's good.
Akimaanisha kwamba ni mabadiliko ya maisha yake na kila kitu.
Ndani ya miaka 31.
Ndani ya miaka 31.
That's right.
Yeah. Harmonize ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, na ni kama vile ameshaanza promo rasmi ya albamu hiyo. Japokuwa mimi natamani nione mabadiliko katika albamu hii, kwa sababu kwenye albamu zake zilizopita, kati ya albamu ambazo zilipata promo kubwa sana ilikuwa ni
Kwa nini? Visit Bongo. Oh.
hapana bana. Ile ya kwanza kabisa
Afro East.
Afro East. Afro East kuna albamu yake ya 6 sasa.
Ya sita, eh?
Ya 6 inakuja. Kwa sababu kuna Afro East, akaachia Visit Bongo, akaja akaachia ngoja, no.
Hii inakuja baada ya Visit Bongo, eh?
Aliachia Afro East, akafuata akaachia, kama sikosei, akaachia High School. Sawa?
Ile ambayo ina ngoma nyingi za Kiingereza.
Ikatoka High School ikaja Made for Us.
Made for.
Made for Us 2022.
Okay. Okay.
Umeelewa? Alafu ikaja Visit Bongo 2023.
Yes.
Imekuja Muziki wa Mama 2024.
Ya, hiyo sikuihesabia.
Au kuhesabia?
Sikuihesabia kwa sababu ilikuwa dedication kwa mama.
Ni album lakini wanaitem kama album, yeah, ni album.
Okay.
So Harmonize anasema albamu yake inaenda kwa jina la 31, na of course Harmonize amekuwa na matarajio ya kwenda Grammy zaidi, na ameshaachia mpaka teaser ya moja kati ya nyimbo zinapatikana katika albamu hiyo.
Ni Lala. Lala.
Yupo na Bichams
Kwani okay. Kwa, Lala iko kwenye album.
inavyoonekana.
Okay. Nimeona yuko na Cookie Daddy studio.
Yeah, sure.
Actually sio mara yake ya kwanza kufanya kazi na Cookie Daddy. Nafikiri ameshiriki kwenye ngoma kadhaa za Harmonize. So anasema maandalizi ya album Cookie Daddy ndio yuko naye studio.
Okay.
So it's good.
Na mimi naisubiri kwa hamu sana. Kufanya kazi nzuri kwa Harmonize sio swala geni, umeelewa? Lakini kwa namna ambavyo sasa anawasilisha hizo kazi zake kwenye kuipeleka kwenye biashara, kwenda kwenye promotion na kila kitu, kidogo mashabiki wamekuwa wakilalamika pia kwamba Harmonize anakuwa na product nzuri, lakini inapokuja kusema na promotion ni kama vile anazisahau, na mwisho wa siku hata project nzuri zinafanyaje, zinapotea. Mfano tu juzi ameachia wimbo wake na Rude Boy, si ndio? Ile ngoma ukisikiliza ni ngoma kali sana, lakini promo imefanywa muda mchache, Best Cup imefanywa muda mchache, alafu baadaye stories zimeisha hapo, haja kupandishia ngoma nyingine.
Yeah. Yeah. Best couple, eh?
Of course ni sawa, yeye hajaachia video, ni kama ni visualizer tu.
Hata video hajatoa, eh? Visualize it.
So wa mashabiki wamechoka na huu utaratibu wa Harmonize, kwa sababu unawatoa kwenye reli.
Utaratibu.
Unajua wakiangalia na competitors wake wanapofanya kazi zao, mtu kama Diamond ana invest, anafanya video nzuri. Sijui mara ya mwisho Harmonize amefanya video nzuri, video kabisa, official video lini? Yaani ni mtu ambaye amekuwa akiachia zaidi lyrics videos, shughuli imeisha. Ngoma kali.
Hivi hata furaha kuachia video?
Hakuachia video ya furaha. Ilikuwa ni lyrics to video.
Hata Me Too.
Me Too.
Me Too ni ya Abi lakini.
Me Too ya Abi. Ameachia video, Me Too ina video.
Ile ni visualizer pia, wameitem kama visualizer. So official.
Sijui wana maana gani. Of course tunapewa nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari, lakini pia bila kuwasahau Magic Builders International, kampuni nambari 1 ya uuzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile White Skim Wall Put. So kama upo kwenye stage ya kuskim ukuta wako, hakikisha kwamba unatumia White Skim Wall Put kutoka Magic Builders International. Lakini pia tuko na Jizo Sound, mabosi zetu kabisa hawa.
Oh yeah.
Yeah.
So Makonde bana, hii ni album ya kwanza anaiachia akiwa hana msanii kabisa kwenye lebo yake.
Amna, sio ya kwanza.
Kwa hiyo album gani aliachia akiwa Afro East mwaka gani?
Si Afro East. Kuna Afro East alikuwa na nani? Afro East ndio ametoka WCB tu pale.
Yeah.
Afro East alikuwa ametoka tu WCB.
Alikuwa hajamtambulisha Ibraah bado.
Hajamtambulisha Ibraah ya.
Okay. So Nilifikiri labda tunaweza tukapata album ambayo haina collabo sana. Kutokana na, lakini sasa ushaniambia hiyo Abi.
No, sio wimbo mmoja tu jamani. Inatajwa kwamba itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zipo humo. Lakini si ni wimbo mmoja ambao
Huenda ikawa. So mbaya, no, hata kukiwa na collabo sio nanili, si dhambi. Za ndani kabisa kuna EP itakuja, EP hiyo ni ushirikiano. Simtaji msanii mwingine wa kiume.
Wa kike wa kiume?
Of course yuko kwenye A-list. Usianze kuguess, no.
Mario au nani? Tukiangalia ni wasanii wawili tu.
Usigesi,
Ni wasanii wawili ambao nasema wanaweza kutoa EP.
Asa huyo hajawahi kutoa naye ngoma kabisa.
Kweli? Mbosso?
Hapana.
Yaani hajawahi kutoa naye ngoma baada ya kutoka WCB au
Kabisa. Hajawahi hata alipokuwa tena alipokuwa WCB hajawahi kabisa.
Alikiba?
Nani kasema?
Alikiba.
Ah, no, no man.
Huyo ni Alikiba bana. Yaani hapo kama hajawahi kuachia naye ngoma hata moja, hata alivyokuwa ndani ya WCB basi ni Alikiba.
No. Asa kwani
Nani mwingine kwenye A-list pale?
kwenye A-list?
Ehe, nani?
Ah, so Ali.
Nani sasa?
So Alikiba.
Dogolema?
Yuko kwenye A-list. Yeah, nasikia kuna EP itakuja ya pamoja.
Yule ni Alikiba.
Ah, sasa sijajua na msanii gani, sio Ali lakini. Ila kuna msanii atakuja ambaye hajawahi kufanya naye kazi kabisa.
Kwa EP itakuja baada ya album au kabla ya album?
Nafikiri hivyo kama album ni mwezi wa 8, mwezi wa 8 ni kesho kutwa tu. Na ni 8/8 ndo anaachia. Siku ya wakulima duniani.
Ana siku chache sana Harmonize za promotion kuelekea album yake.
Yep.
Naamini activations zitakuwa nyingi sana sasa hivi, tukae karibu na page ya Harmonize.
Hizo kututizi ujue huo wa album.
Ehe, mambo yanakuwa ni mengi mengi.
Sasa ikija na album yaendelee hivyo hivyo, si ndio?
Promotion ya Harmonize. Lakini au zile advance payment huwa zinatoa wasanii kwenye reli kupromote album.
Nini? Kwa nini?
Au unajua kuna ule mfumo wa hizi au distributors kulipa wasanii Wanafanywa payment kabla ya kazi. Kwamba bwana sikiliza, mimi naandaa album yangu, labda lebo yako naipa dola 300,000 au dola milioni 1. Ukishazipata utazitafuna. Sasa wao wanataka project ambazo mmeandikishana kwamba utazisubmit kwao kila mwaka. Kwa unakuta hela umeshaitumia, kwa unakuta hizi ngoma zako unazozitoa zipo katika utaratibu wa kukamilisha tu malipo ya watu, kulipa deni.
Kulipa deni.
Kwa mwisho wa siku wasanii wengi wanaingia kwenye uvivu, au huenda pengine wasanii wanakatwa moto na hiki kitu.
Cha nini? Cha kulipwa kabla?
Kwa sababu mtu akishachukua zile pesa anaenda kununua magari mazuri au anaishi maisha fulani hivi, alafu mwisho wa siku distributors wanapotaka marejesho inakuwa ni mtihani.
Hamna sasa.
Kwa hiyo wanafanya kazi kwamba okay, mimi nisha record, nimewapa kazi, promote, mtajua wenyewe mtafanyaje.
Namna unaweza kukuta sababu sio hiyo.
Sababu ni ipi? Yaani uwezekani ukarekodi ngoma kali, mashabiki unaona kabisa uelekeo wa mashabiki wanaipenda hii ngoma, alafu usifanyie promotion. And of course pia wasanii af pia wasanii, hii ni kwa overall sasa, waache kufanya vitu kwa tuseme mazoea au nini.
It's Harmonize being Harmonize, man.
Promo lazima utoe pesa my friend.
Kwani ukisema sana hii.
Nasema sana, promo lazima utoe pesa, haswa katika kipindi kama unaachia album, unaachia wimbo wako ambao unajua target yangu lazima ifikie watu fulani. Huwezi ukaposti kila kitu kupitia page yako. Lazima msanii utoe pesa kwenye promotion ili watu waweze kufuatilia kazi yako.
Nakuelewa.
Lazima utoe pesa, kwa sababu hamna mtu atakuwa tayari kukupromote wewe utuoneshe na magari makali alafu wao wafanye kazi wa kukupa wewe utajiri. Na Salamu Esikia na msemo mmoja anasema hatusindikizani kwenye, you have to pay for promotion, kuanzia media, influencers, digital, kila kitu ufanye hivyo.
Utajiri. Au wasanii wapunguze kutuonyesha lifestyle yao, watuonyeshe kazi zao.
Hapana, hata ukifanya hivyo bado sisi tunajua kwamba mnapata hela, so you have to pay us.
Oh yeah.
It is what it is. Let's keep waiting tuone hiyo album ya Harmonize itakuwa na kitu gani kipi ambacho tunaamini. Of course Harmonize ni msanii mzuri, yani swala la kuwa na product nzuri kwa Harmonize is not a big deal, but the way ambavyo ataendelea kuishikilia project yake kuipeleka kwenye jamii ndio tuna mashaka nayo zaidi, ili watu waweze kukuepesha. So keep it up Harmonize, we are waiting for 31 album ya sita ya Harmonize, au sio?
Oh yeah.
Mimi naitwa Ricky, niko na Sarah Nigeria and this is E Trending ya Rick Media.